ZumaridiNews TV.
Kaa rohoni.
Mimi nilifungiwa agano la kichawi bado niko tumboni mwa mama na bibi kizaa baba. Alafu akawa ananichukua ananiambia tunasafiri kwa Faransi ambayo ni fisi, tunaenda makaburini tunakula nyama. Alafu akaniambia nimtoe mama kafara, nikishindwa ataniua yeye, anaenda kuniketisha kuzimu na miliki kiti cha uchawi na uganga.
Wazazi mpo? Shika vitu vyako utuambie kazi zake. Shika. Tunaomba tuambie kazi ya hili.
Tuze Mfalme Zumaridi. Hiki kibuyu nimekabidhiwa na bibi katika ulimwengu wa roho, ambacho hichi kibuyu huwa tunatumia kukipulizia mtu ambaye nafsi yake ishashuka kuzimu. Kipulizia hiki kibuyu unakuta yeye analala hata hajitambui kama yeye yupo.
Huku duniani sasa. Ukikipulizia ile nafsi, hebu ongea kwamba
Hiki kibuyu nimekabidhiwa na bibi katika ulimwengu wa roho na kilikuwa kionekani katika kimwili. Kwa hiyo hiki kibuyu usiku bibi huwa anakichukua ananiambia tunaenda kumpulizia mtu. Tunapompulizia mtu hata kama amelala na mke wake, mke wake yeye huwa anashuka, sisi tunafanya.
Naanza shughuli. Haya, kimeonekanaje kimwili sasa? Kilikuwa kiroho.
Kwa ambayo tulikuja kusoma ramani ya tamko.
Sikiliza sasa, amesema kwamba kilikuwa hakionekani katika ulimwengu wa macho haya ambayo unaona sasa hivi. Kilikuwa kiroho. Sasa mimi nimeuliza, kimeonekanaje sasa mpaka sasa hivi kiko hapa kinaonekana? Kila mtu anakiona kimwili. Haya, ongea, kionekanaje?
Kwa ambayo tulikuja kusoma ramani ya tamko ilikuwa Jumatano. Kafika watumishi wa Mungu akasoma ramani akasema mimi ni mchawi. Alafu tulipoenda nyumbani tukaambiwa turudi tena Alhamisi tukutane na mtumishi wa Mungu Rebeka. Nilipofika nyumbani nikawaza, nikaja nikamuelezea yote.
Rebeka.
Akaniuliza huwa mnatumia nini kupulizia madawa? Nikamwambia kibuyu. Akaniambia kiko wapi? Nikamwambia kipo katika ulimwengu wa roho. Akaniambia fanya juu chini kipatikane kimwili ili watu wakione. Sasa mimi nikawaza, nikaanza kusema sasa mimi nitakipata wapi wakati kimwili hata sikitumii mpaka ulimwengu wa roho nikutane na bibi ndo anakuja nacho. Nikaenda nyumbani. Sasa siku hiyo hiyo Alhamisi kwanza asubuhi nilionyeshwa mti huko huko Ikigijo, kaambiwa ndo kuzimu ya Ikigijo, afu wache wanafanyia hapo vikao vyao, ni mti wa mkuyu. Sasa kipindi narudi bibi akaniambia, nikawa nasema sasa bibi, mimi kibuyu utanileteaje nikipeleke? Akaniambia utaenda kupata kwenye yule mti ambao nimekuonyesha asubuhi. Kesho yake asubuhi nikawa naenda kuchukua kibuyu sasa, nikawa naogopa kuingia kwenye ule msitu. Sasa ni msitu mkubwa unatisha, afu kuna miba, kuna katani.
Kwenye msitu.
Nikaambiwa niingie humo nichukue kibuyu. Nikawa naogopa, nikawa nimeacha hapo ndoo, nikaingia kuchukua kibuyu. Kufika hata katikati nikawa naogopa, nikaambiwa unaogopa nini? Si wewe mwenyewe umesema hutaki uchawi, ingia ufate. Nikawa naogopa, bibi akaniambia Mfalme Zumaridi ashatangulia, nenda tu utatoka salama. Nikaingia nikachukua kibuyu, sasa nikawa naogopa pa kupitia, maana nilipita nikawa nimekwaruzwa na miba hadi damu zikawa zinatoka. Nikawa
Bibi yake akamwambia Mfalme Zumaridi ni nani?
ametangulia amevaa mavazi meupe.
Nenda utamkuta. Yaani Mfalme Zumaridi ameshakutangulia. Umeona? Amevaa mavazi meupe. Nenda utakuta kibuyu kimeshaonekana.
Nikaingia nikafika nikachukua kibuyu, alafu nikaonyeshwa humo kwenye hiyo kichaka kuna kichuguu ndo kuzimu ya huko Buswelu. Nikarudi, niliporudi hasa kwenye kutoka nikawa naogopa. Mara ya kwanza nilitoka miba imenichoma, alafu nilikuwa nimechafuka kichwani. Sasa nikawa naogopa kutoka, nikaambiwa Mfalme Zumaridi tayari ashatanguliza malaika, yeye amebaki nyuma anakulinda, ondoka tu, hautafanywa chochote.
Kaondoka. Baadaye tena nikaonyeshwa tena kuna msitu mwingine, nikachukue tena kibuyu kingine nije nacho ambacho ndo hichi hapa. Hiki kibuyu nimekabidhiwa na bibi katika ulimwengu wa roho, nitumikia agano la kichawi na kiganga.
Katika ulimwengu
Lakini bibi akaniambia mimi huwa namfelisha, sitoi kafara ambazo zinatakiwa nilisishe kitu huko kuzimu. Akaniambia nisipotoa mama ataniua mimi, afu anitupie pepo la kuwa kichaa ili nife nikaishi huko kuzimu. Alafu hichi kibuyu ndo ambacho huwa kinaniletea dawa katika nikiwa nimelala, naambiwa dawa na chuma nawapelekea watu, alafu hao watu wakizitumia wanafungwa kiroho na kimwili,
wanafungwa nini? Maisha au nini?
wanafungwa maisha pamoja na uchumi.
Kupitia kibuyu. Kwa hiyo unakuna kiambia au?
Huwa kinaniletea dawa.
Jamani, ngoja. Shika bado. Kinakuletaje dawa mtumishi?
Yaani nikiwa nimelala naambiwa ukachume dawa fulani umwambie mama yako atumie. Nikichuma hiyo dawa namwambia mama, hii dawa inasaidia kitu fulani, yeye anaitumia anasema kweli imenisaidia. Lakini katika ulimwengu wa roho sio kwamba inamsaidia. Kimwili yeye anaona inamsaidia, lakini katika ulimwengu wa roho inazidi kumwangamiza.
Naona? Mnaenda kwa waganga, mnaona? Unaona kama hii dawa inakusaidia, kumbe inakuteketeza, inakupa laana. Kwa hiyo kazi ya hii ni hiyo dawa tu. Sasa na hiyo ulipatia wapi? Silibaki roho, ulipataje?
Pia hapa nilikuwa katika ulimwengu wa roho, lakini hata kimacho pia nilikuwa naliona, ila nilikuwa sijui kazi yake. Nimeonyeshwa na bibi katika ulimwengu wa roho.
Naona mambo ya ulimwengu wa roho. Unasali kanisa, ili kanisa la kiroho, tupe vitu vya kiroho hapa. Malizia vitu vyako.
Pia hapa ni nandia ambayo inatumika kupiga mlio wa sauti katika ulimwengu wa roho, ambapo huo mlio wa sauti huo unalia kama vile king'ora cha askari ambacho huwa kinalia kama kuna taarifa ya mgonjwa au mtu au kuna msiba, ndo na sisi tunapigiwa katika ulimwengu wa roho kutumia ila hapa.
Kumbe nimepatia. Mnataarifiwa kama kuna kikao au nini
Au kama kuna kikao au kuna sehemu nahitajika unapigiwa hii hapa mlio.
katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unasikia. Sasa hebu tuambie katika ulimwengu wa roho unaingiaje?
Katika ulimwengu wa roho naingia usiku nikiwa nimelala, najiona nimeacha mwili kitandani, alafu mimi natoka. Hizi hapa ni dawa ambazo za watu ambao wanafanya biashara ya nyanya, karanga, dagaa, ambao pesa zao wanatunzia kwenye makopo au
Tucheke kwanza, ngoja. Cheka kwanza mtoto wangu hapa.
wafanya biashara ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, hata zile kubwa, ambazo hizi dawa anachukua anaweka kwenye kopo lake au pochi yake, ambapo anachukua hiyo dawa anaweka na mkaa au chumvi ya mawe, akisema kwamba inasaidia kuleta wateja na kuzuia wale ambao wanaiba pesa kwa mazingira ya kutatanisha. Lakini yeye katika kimwili anaweza kuona kuwa hizo dawa zinamsaidia, lakini katika ulimwengu wa roho yeye ndo anajifunga na dawa zake kupitia biashara zake.
Umeona? Unaweka katunguli na bado maisha yanalokiwa. Chukua mtumishi, chukua tumalizie utu hapo. Kwa hiyo unazo dawa hizi tu au mtumishi umezificha zingine?
Ila hapa ndo inatumika kuvuta nyota ya watu.
Kiroho. Unafanya mpaka inavuta.
Unaweka dawa huku unashikia pengine mkono wa kushoto, unaanza kumuita mtu akiwa amelala, anaacha kitanda na kufuata yeye,
Akishakufuata
unampeleka huko kuzimu au makaburini.
nenda kufanya naye vikao au kumkalia au kufanya.
Pengine unaenda kumkalia, pengine unaenda kumlisha nyama kichawi bila yeye kujua.
Kwa anakuwa anaota huko.
Wewe unakuta anaota anakula Ndio kumbe unakuta anakula, sio kwamba anaota.
Unaota ndoto unakula usiku. Sio kwamba anaota, ni kweli anakuwa anakula. Akiliambia tu hivi unanyanyuka kitandani mwenyewe bila kushuruti. Natumia sana haya watumishi. Natumia sana haya. Sasa sikiliza uone.
Hapa nimepewa na bibi katika ulimwengu wa roho,
Alipewa na bibi katika ulimwengu wa roho.
na ambapo bibi ndo kanionyesha sehemu ya kwenda kuichukua.
Kazi yake
Kazi yake hii ni kufunga uzazi, alafu na kumfanya mtu ambaye anaingia kwenye siku zake unakuta anasikia maumivu, kwa sababu yenyewe ni chungu.
yenyewe hii ni chungu. Kwa hiyo unaosikia maumivu kwenye siku zako za enzi
Hii dawa bibi aliniambia kwamba ukitaka mtu ukiwa unasikia kama mwili wako unatoa harufu mbaya, ukienda hata kwa mganga anakupatia hii dawa, ambapo hii dawa mganga anakuambia kwamba ukiongea hii dawa jasho na harufu yako itakuwa ni nzuri, ukitembea mtu hakusikii una harufu mbaya. Lakini katika ulimwengu wa roho hii dawa ndio inasababisha harufu katika mwili wako, ambapo ukiwa unaiogea unazidi kuongeza mikosi katika mwili wako, unajifunga we mwenyewe.
Shetani ameshaisha. Shetani hana sera tena. Shetani ameshakumbukwa kupewa mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu. Endelea.
Halafu hii dawa bibi aliniambia hii dawa nikiichukua nikampa mtu hata akaweka ndani, anasema anaosha mji wake, anausafisha dhidi ya wachawi na wakuu wa anga, ndo anawakaribisha wanaingia ndani. Alafu hii dawa tena bibi kaniambia huwa watu wanaitumia wanaoshea vyombo vyao vya usafiri wa majini, kuepuka majini na kuosha vyombo vyao eti wapate samaki, ndo wanajifunga kiuchumi na kimaisha yao, na wanafunga wenyewe vipato vya riziki yao.
Ndio kwa mnapenda kwenda kwa waganga, mmefungwa kiasi gani sasa? Na haka ni kanini?
Ukienda kwa mganga unakuta kama vile viungo ambavyo vimepasuka, wanachukua sehemu ndogo ndo anawekea dawa ya kwamba huo mganga anachukua humu ndo anakupaka kwenye mwili wako akishamaliza kukuchanja.
Na nguvu sehemu gani kwenye mwili wako?
Nguvu niliyo nayo katika mwili wangu iko katika mkono wa kushoto
Amepewa nguvu ya sumaku. Nguvu ya sumaku iko wapi? Kwenye paji ya uso kuna nguvu ya sumaku. Nguvu ya sumaku ina kazi gani?
ni ya nikiwa hata nikitembea katika eneo ambalo hata kama naishi naweza kumuona mchawi na kumtambua kuwa ni mchawi, na kupitia hiyo nguvu ya sumaku hata kama kuna mchawi au watu wowote katika eneo hilo wataanza kunipenda na kunifata wenyewe.
Na nguvu ya mkono wa kushoto.
Hii nguvu ya mkono wa kushoto ni nyingi sana kuliko hata nguvu ya mkono wa kulia, make hii ndio inatumika kushusha vitu kuzimu. Na kupitia nguvu ya mkono wa kushoto bibi ameielekeza sana hadi ndio inatumika kufanya kazi, muda mwingine kuosha vyombo, hata kupika. Kwa hiyo nikitumia huu mkono wa kushoto hata kuchota maji, hayo maji yanashuka kuzimu, yanakuja ya kuzimu.
Umeona maji yanakuja ya kuzimu. Umeshatoa kafara?
Ya watu watano.
Kina nani hao?
Nimemtoa bibi kizaa mama, babu, mjomba, shangazi, ambapo yeye alikuwa mchawi mkubwa akashindwa kutimiza kafara, bibi akasema tumuue na yeye.
Ah, kizazi hujatoa?
Bibi alinitoa.
Kizazi. Mtumishi. Wafanyakazi wa ndani hao.
Bado nini nataka kuuliza? Sasa mtu mkishamtoa msukule, je, mnaweza kumrudisha akaonekana kwa macho tena hivi? Nguvu hiyo mnayo, yaani mkishamchukua mtu sana kuwepo. Mnakuwa mnazika nini?
Nazika mgomba au ule nandi ambao wanakata wa ndizi mkungu.
Mkungu wa ndizi. Kwa je, mna uwezo wa kuweza kumrudisha mtu ambaye ameshamchukua kafara? Je, mna uwezo wa kumrudisha tena akaonekana kwa macho akatembea hivi?
Uwezo upo.
Upo wa kumrudisha mtu
Bibi alisema wanaweza kumrudisha ikiwa kama huyo mtu amechukuliwa akawa anawashinda, wanamrudisha.
mpaka washinde. Kama asipowashinda anaweza kumrudisha.
Hawawezi.
Sasa anawashindaje? Labda sasa anawashindaje? Anakuwa labda na mizimu mikali, au anakuwa na Mungu, au anakuwaje?
Pengine ukuta huyo mtu yeye ana nguvu ya mizimu ya kwao, yani ni mikali sana, au pengine yani yeye ana nguvu hata kuzidi ambao wamemuua.
Kwa anaweza tena akaonekana duniani.
Lakini wakimrudisha hawezi kuongea, anakuwa kama zezeta.
Kwa Zumaridi wanarudi wakiwa mahensamboi, wakiwa wazuri, au sio? Wakiwa mahensamu boy tena zaidi hata kipindi wako duniani mwanangu. Umeona sasa? Umeona Mungu wa Zumaridi alivyokutendea? Kwamba eti wanarudisha lakini hawezi kuongea. Anakuwa zaidi vile vile, ndio maana anakuwa hana tena, hana faida na wewe tena. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Wanamrudisha akiwa zezeta. Hawezi kuongea nini tena. Kwa sasa akisharudishwa anaonekanaje sasa duniani tena? Mnamweka wapi?
Wanamwachilia hivyo hivyo, wanamwacha hivyo hivyo, anaanza kutembea na kusumbua tu.
Anaweza kuwa hata kichaa, au mnaweza kumwachilia kwenye mji huo mliomchukulia, mnaweza kumwachilia mbali.
Wanamwacha kwa nje, anaanza kuzunguka zunguka tu duniani.
Kama mwewe. Ndio wale wewe wale ukotokota makoto, makopo, nini na nini nini hao. Umeona watumishi wanakuwa wameshakabebwa ya mamizimu kama makali, dawa za kwao kule zikawa dawa zinakuwa zinazidi za hili, wanaliachilia. Wameshalikata na ulimi. Umeona anaonekana kabisa kwa macho hivi. Sasa unabisha nini sasa kama wale watu hawajahifadhiwa pale? Wewe subiri ndoa zinazokuja kwa kukata. Ongea sasa. Wewe unataka uchawi. Nani aliambia alikupa uchawi?
Bibi, baba.
Kizaa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.